Unasomesha watoto na mtu anasema kuna mahali wanaenda. Leo watoto watafunguliwa tu, watafunguliwa tu. Anayefunga hao watoto waachilie mapema, waachiliwe mapema. Wewe unasomesha, anasema kuna kitu utafanya. Ninawaweka huru leo. Mama, unabarikiwa. Ukilala unashtuka, ukilala unashtuka, haulali. Pasta, nimejenga nyumba ya maana, ninanyongwa kwa nyumba. Pasta, silali kwa nyumba, kuna vitu zinanidunga dunga dunga. Ninatoa hizo vitu saa hii, natoa hizo vitu saa hii. Chochote ambacho kinakudunga kwa nyumba king'olewe haraka, king'olewe haraka right now. Nani anakudunga? Ulianza kujenga nyumba imekwama pale pale, nyumba imekwama pale pale. Ninaona watu watatu kwa hii compound, watu watatu kwa nyumba hii, nyumba zenu zimekwama. Ninarusha material ndani yako, narusha pesa ndani yako, narusha kibali ndani yako. Beba hiyo nyumba ijengwe mara moja, hiyo nyumba ijengwe mara moja, hiyo nyumba ijengwe mara moja. Ndio hiyo. Aliyefunga ujenzi aachilie, aliyekanyagia ujenzi aachilie right now. Mulikuwa na pesa na bwanako, pesa imeisha. Mahali pesa zimeenda hujui, hauelewi. Mahali pesa zilichukuliwa hujui. Na ziregeshe kwa mikononi mwako, ndio hiyo. Naregesha na hii mikono yangu, ndio hiyo. Aliye tayari abebe hizo pesa, naregesha, ndio hiyo. Naregesha, ndio hiyo. Naregesha, ndio hiyo. Say yes. Where is your money now? Pesa ilienda wapi? Wangapi walitoa hizo pesa? Walipeleka wapi hizo pesa? Naongea na madhabahu, waregeshe. Madhabahu waregeshe, waregeshe sadaka zao ziregeshe, waregeshe mali baba, wamelipa gharama hapa, waregeshe. Vumilia tu. Mambo yatabadilika kwa ibada ya leo. Waliochekelewa wataheshimiwa. Waliotengwa watatafutwa tena. Daudi, ukipata Sauli usimuue, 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 usimuue. Ukimuua utapata ufalme. Nyamaza. Jonathan, saa yaja hutakuweko. Mtoto wako ataregeshewa nyota yake, hatauawa. Tenda tu mema, tenda tu mema.
Nakuuliza, wako watu wangapi wanaokutafuta? Walisema nini juu yako? Waliongea nini mpaka umeharibiwa hivi? Umeharibiwa, umeishiwa. Walisema nini? Walisema nini juu yako? Waliongea mangapi? Bado unaenda kanisani. Waliongea mangapi? You still come to church. Wangapi walikutoroka? Bado unakuja kwa anointing service ukiamini Yesu atatenda. Atende leo na leo na leo. Umekaa miaka mingapi bila kuzaa? Bado unaamini Yesu atatenda. Watoto wako wangapi wako kwa mchanga? Ulizika wangapi? Bado unaamini Kristo tu. Bado unaamini tu. Wazazi wako wapi? Uliwazika. Bado unaamini Mungu tu. Bwanako alifutwa kazi, bado unaamini Mungu tu. Biashara ilianguka, bado imani yako inatembea. Ndugu zako hawakuongeleshi hata kwa simu, bado unaenda church. Unaamini Mungu tu. Naomba nyota ilipuke ndani ya mtu aliyedharauliwa. Nyota, roho ya ufanisi, mafuta ichepuke ndani ya mtu aliyekataliwa. Mungu tembea ndani ya nyumba hii. Walioacha peke yao wanalia machozi, waliozika wanalia baba, waliotengwa wako hapa, watoto wasomi, wa mama wako hapa, watoto wanapata zero, wazazi wako hapa. Watembelee, watembelee, watembelee. Gharama waliolipa, rejesha dabo, rejesha dabo, rejesha dabo Baba. Oh. Ndio hiyo. Kuna watu ninaweka pesa kwa mikononi mwao. Ninaweka pesa kwa mikononi mwako. Umeomba ya kutosha na Baba anasema no more. Enough is enough. Umeomba watu ya kutosha. Unakula kwa watu. Wetu wanakusemeshea watoto. Unabembeleza mume ya kutosha. Hata ukimfanya nini haoni. Yesu anasema enough is enough. Anarejesha upendo tena. Anarejesha upendo tena. Umejaribu my daughter. Umejaribu ya kutosha. Baba anasema nimeyaona yale uliyotendea mume wako. Nimeyaona. Kilichobaki ni changu, narejesha. Narejesha, narejesha. Umejaribu ya kutosha. Umejaribu ya kutosha my daughter. Umejaribu ya kutosha. Nani anaroga biashara yako na ndoa yako? Kuna mtu anatembea nyuma ya biashara, anatembea nyuma ya ndoa. Baba anasema inarejeshwa leo. Waliokupenda wako wapi? Waliokupenda wako wapi? Kuna watoto wa shule Wamejaribu kwa njia zote, bado wanaona usiku hawalali, hawalali, hawalali. Hawalali usiku, anko anawafuata, anti anawafuata, hiyo roho inang'olewa. Out! Wazazi wao wanalipa pesa, lakini kusoma wanaona nyoka wakilala, wanaona anko wakilala, wanaona anti wakilala, na wako kwa ibada ya leo, na wanaona wanaowakimbiza, wanalisha vyakula vya kimapepo, wanakula nyama za watu usiku, na wako kwa ibada ya leo. Ninaamuru hiyo roho ing'olewe. Saidia watoto tafadhali. Nang'oa hiyo roho ipigwe. Nang'oa kamera. Toka anko, toka anti, toka. Wewe babu ama mara moja, wachilia huyo mtoto, wachilia huyo mtoto, wachilia huyo mtoto asome. Wacha performance zake, wacha masomo yake, watoto waende shule. Wachilia watoto mara moja. Anko, ulikuwa na huduma nzuri, huduma ikapotea. Muombezi, muombezi, nani alikuzima? Muombezi, intercessor, prophetess, nani alikuzima? Narejesha nyota ya maombi. Watakujaribu hawatakuweza, watakuzima hawatakuweza, watakutangaza vibaya hawatakuweza. Ukiwasha maombi, ulimwengu inatetemeka, familia itatetemeka, ulimwengu. Saidia yule kamera. Naongea na mhuduma aliyegongwa kwa usherati, aligongwa na maneno ya watu kwa kanisa, aligongwa na tabia za mchungaji. Hiyo roho inang'olewa. Narejesha anointing ya maombi, anointing ya huduma. Ukiwasha maombi, kanisa inatetemeka, nyumbani inatetemeka, familia inatetemeka. Upako. Nguvu zako ziko wapi leo? That is why wanakudharau. Ndio maana wanakudharau. Mwanangu, hutadharauliwa. Ninakujaza, ndio hiyo. Nakujaza, ndio hiyo. Nakujaza, ndio hiyo. Mwanangu aliyelemewa na maombi, najaza maombi ndani yako. Nguvu za Mungu zishuke tena. Najaza maombi, ndio hiyo. Najaza upako, ndio hiyo. Mafuta, mafuta, mafuta. Anointing, anointing, anointing. Leo ni siku ya anointing, anointing, anointing. The star. Oh, oh. Wewe Adonai, ni wewe tu. Wewe Bwana, ni wewe tu. Utanena kwa lugha na yale utasema yatatendeka. Utanena kwa lugha.
Pastor Gilak akichoka, nani atachukua sukani? Nani atapakwa mafuta? Nikitoka Kisii, nani anabaki hapa? Na kupaka mafuta, na kupaka mafuta. Beba, beba, beba. Anoint. Watendakazi wako wapi? Ewe Adonai, ni wewe tu. Bwana, ni wewe tu. Wewe Yesu wangu, ni wewe tu. Wewe Bwana, ni wewe tu. Bwana. Waombezi watatu wamebaki hapa. Waombezi watatu wamebaki hapa. Waombezi watatu wamebaki. Wajazwe, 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 wajazwe. Ndio hiyo, wajazwe. Nani anazuia upako? Nani anazuia mafuta? Nani anazuia upako? Nani anazuia? Ewe Bwana, ni wewe tu. Bwana, ni wewe tu. Bwana, ni wewe tu. The house of full of the Spirit of the Lord. Nasikia uwepo wa Bwana imejaa ndani ya nyumba hii. Kuna watoto watatu, wasichana wawili, mvulana mmoja. Mungu atawatumia cha ajabu, cha ajabu, cha ajabu. Mafuta yako haitachelewa, haitachelewa, haitachelewa. Ninaiweka ndani yako, ninaiweka ndani yako, anointing. Saidia huyo. You will not be late. I will charge the anointing in your stomach. Anointing that is in you, I will charge it again. Hey. Vijana wawili, wasichana wawili, mafuta itatokea tu, italipuka tu, hata kama hujafika umri ya kutumika, italipuka. Kama ni uimbaji, uchezaji, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo mafuta. Kuna mtu ako hapa na nyumbani kwake kunafunguliwa. Nyumbani kwake kunafunguliwa. Giza yeyote nyumbani inatoka. Na uko hapa kwa ibada. Yesu, nimepiga magoti kwa madhabahu yako. Nimekanyaga hii madhabahu. Nagusa hii madhabahu. Watembelee. Nyumbani iwe salama. Asasiwe tayari. Nasikia nguvu za Mungu zinatembea.
Nguvu za Mungu zinatembea. Nimekanyaga hapa. Yesu watembelee, watembelee, watembelee kanisa nzima. Vita ziishe, vita ziishe, vita ziishe, vita ziishe. Watembelee, watembelee. Nguvu za Mungu ndio hizo, nguvu za Mungu ndio hizo, ndio hizo mama, ndio hizo baba, ndio hizo, ndio hizo. Ah! Hakuna kiti kitabaki na mtu, hakuna kiti kitabaki na mtu. Ninaongea nikiwa hapa, ninaongea nikiwa hapa. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Baba ameshuka. Yesu ndio huyo, Yesu ndio huyo, anakusaidia. Yesu ndio huyo, anakuokoa. Baba, vita za kwako zinaisha, vita za kwako zinaisha, vita za kwako zinaisha, pingamizi zinaisha. Ibada ya leo sio ya kawaida. Anointing juu ya mtu, anointing juu ya mtu, anointing juu ya mtu. Ndio hiyo, ndio hiyo. Mafuta kwa madhabahu haya, mafuta kwa madhabahu haya, mafuta kwa madhabahu haya. Ah! Mungu ameniambia nirushe uponyaji ndani ya mtu, nirushe uponyaji ndani ya mtu. Kwa tumbo kuna vitu zimebaki, ndio hiyo narusha uponyaji. Utapona kwa kiti, utapona kwa kiti, upone kwa kiti. Ndio hiyo, kansa inatoweka, uvimbe inatoweka, asma inatoweka, utasa inatoweka. Ndio hiyo, ndio hiyo. Nguvu zitoke hapa, nguvu zitoke hapa, ziingie ndani ya mtu aliyeugua akichoka, aliyeugua amechoka. Out! Asa swachana na watu, wacha watu. Kwenu watu walikufa wameisha. Kuna nguvu zinakuja kwa mikono yako. Hakutakuwa na mauti tena, hakutakuwa na matanga tena, hakutakuwa na mauti tena. Beba, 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 ndio hiyo, beba kupitia kwako. No more death, no more funeral, no more death. Beba, beba maisha. Oh. Kuna wamama watano, kuna kitu kimekwama ndani ya tumbo lako, kuna kitu kimekwama hapa, ninaitoa. Huo uvimbe ndani ya tumbo, ninaitoa, ninaitoa, ninaitoa.
Uvimbe ipasuke, hiyo uvimbe ipasuke. Out! Ulikuja kupakwa mafuta, ulikuja kwa ibada ya upako. Katikati ya watu kuna watu walipokonywa utajiri kaenda. Utajiri ilienda wapi? Naregesha, naregesha, naregesha. Utajiri wako ilienda wapi? Ndio hiyo. Naregesha, saidia watu. Utajiri ilienda wapi? Naregesha, naregesha. Nani aliweka umaskini kwenu? Utajiri inaletwa, inaregeshwa, inaregeshwa. Roho ya umaskini itolewe, inang'olewa right now. Out! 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 Chochote kwa tumbo kipige mara moja. Out! You are free from every disease. You are free. You are free. Magonjwa yote yamepotea. In Jesus' name. Kwisha. It is over. Hautaisikia tena. It is over. Mungu aliyekuleta hapa ameleta ufunguliwe. It is over. It is over. It is over. Kuna watu walikudharau mahali.
Watu walikudharau mahali ukafikiria imeisha. Ninakuona ulikuwa mahali hata ulikuwa unatumika
Kweli.
kama mchungaji. Uligongwa kaa roho ikatoka.
Kweli.
Yesu aregeshe juu yako tena.
Amen.
Aregeshe mafuta kwako tena.
Amen.
Wale waliokuumiza roho watakutafuta.
Amen.
Mpaka lini utateseka na hizi ndoto? Mpaka lini hizi ndoto zitakutesa mama? You are free from bad dreams now. You are free in Jesus' name. What are you doing in Kenya? What are you doing in Kenya?
Bado sijapata kazi. Bado sijapata kazi.